Kuboresha performance, utendaji kazi na ufanisi wa bandari Dar es Salaam. Sasa huu mkataba unahusu nchi mbili. Kwanza, nchi mbili ya Dubai na ya Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu katika mashirikiano ya kimataifa, kabla hamjaenda kwenye mahusiano madogo madogo, ni lazima kuwe na mahusiano makubwa ya nchi na nchi. Ndio hiki ambacho kimefanyika. Sasa huu mkataba una vipengele. Kwa lugha ya kawaida huu haupaswi kuitwa, yanaitwa makubaliano. Haya makubaliano yana vipengele 31. Na haya makubaliano ni ya nchi mbili zilizokubaliana. Ndio maana hapa unaona kuna Government of Dubai ambayo wamesaini hapa. Hapa kuna United Republic of Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesaini, lakini amekabidhi mamlaka hayo kwa Profesa Makame Mbarawa ambaye ni waziri wa uchukuzi. Hapa napo Government of Dubai kuna msimamizi anaitwa Ahmed Mahbub ambaye ni mkuu wa bandari, customs, mambo ya ushuru na mambo ya free zone corporation. Free zone ni maeneo huru ya kiuchumi. Tofauti ya wenzetu na sisi ni kwamba ile ni nchi ya Kiarabu, ni nchi ya mfalme, haifanani na ya kwetu. Ya kwetu sisi ni nchi ambayo demokrasia yetu tunachaguana, kuna mawaziri, makatibu wakuu na nini na nini na nini. Kwa mfalme hakuna mambo hayo. Mfalme anaweza akamteua mtu yoyote kwamba atanisimamia eneo hili. Lakini vifungu vyote humu vimo vya kisheria, namna watakavyoshirikiana, namna ya ikitokea tumegombana tufanyeje, kila kitu kimeelezwa wazi. Lakini namna ya mikataba hii itaendeshwa katika ngazi za utekelezaji. Katika hatua ya awali ni hii ya nchi na nchi. Hatua itakayofuata ni nchi mwenyeji. Maana yake kama kuna miradi mmekubaliana, yule mwenyeji wa nchi naye ana mkataba wake unaitwa Host Government Agreement, mkataba wa nchi mwenyeji. Sasa huyu nchi na nchi tumekubaliana, inatoka shirika fulani kule linakuja kufanya kazi, na lenyewe sasa likija hapa linafuata sasa sheria za nini, za nchi. Halafu tunaenda hatua ya mwisho ni inaitwa concession agreement, mkataba wa utekelezaji. Na hapa huo mkataba wa utekelezaji, katika makubaliano ya awali tumekubaliana katika mambo 7 tu ambayo yanaweza yakafanyika. Sio kwamba ni lazima, yanaweza yakafanyika kwa sababu ni uwekezaji. Mtu atawekeza mahali ambapo hana tija, hana faida au hana uwezo napo. Yako hapa. Haya, kuna phase 1 na phase 2. Phase 1 yako hapa ambayo yote yanahusu bandari ya Dar es Salaam. Na eneo la kwanza anasema ni development, management and operation. Sasa kwenye lugha ya kitaalamu ukisema development ni jambo moja, management ni jambo lingine, operation ni jambo lingine. Unaendeleza mahali ambapo hapajaendelezwa. Management unasimamia nini? Kitu ambacho kimesha kuwepo. Operation, utekelezaji, unatekeleza kitu ambacho kipo. Kwa hiyo ni kwenye lugha ya kitaalamu hapa ya kisheria kila jambo linasimama lenyewe. Lakini ni kutoka terminal base namba 0 mpaka namba 1 na 4, 5 na 7 kwenye nani ya Dar es Salaam. Sio maeneo yote. Kwa sababu huko nyuma tulikuwa na mtu anaitwa Tix. Yeye alikuwa anaendesha kushusha makontena katika bandari ya Dar es Salaam kutoka gati namba 8 mpaka 11, magati 4. Na haya yote yameshafanyiwa uwekezaji wa kutosha. Kwa hiyo kama atachukua hapa, maana yake anaenda Operate. Mkataba unakuwa ni wa cooperate, lakini kwa bahati huku wala hatumpi. Sisi tunampa huku ambako hakujawahi kufanyiwa nini kazi. Boya la kushusha mafuta litaendelea kuwa chini ya serikali, mamlaka ya bandari. General cargo, mizigo ya jumla, sukari, sijui mbolea, itaendelea kushushwa na mamlaka ya bandari. Zanzibar pale kusafirisha kwenda Zanzibar pale itaendelea kuwa chini ya mamlaka ya bandari. Yeye ni maeneo yale mengine ambayo anatakiwa, tunaweza tukaingia naye mikataba kama ataona inafaa. Sasa naeleza kwa ufupi kwa sababu baadaye nataka nyinyi ndio mliulize maswali kwa yale ambayo mmeyasikia, ili sasa nifafanue kwa urahisi. Kwa nini huu mkataba?
Januari, diwani wa kata ya Mshesha. Ni utaratibu wa wabunge wote kutoa semina kama hivi, au ni wewe peke yako ambaye umetuonea huruma sisi wananchi wa jimbo lako kuweka jimbo katika mikono salama? Lakini Mheshimiwa mbunge, suala zima la tafsiri za kisheria, hata mimi sasa hivi ukinipa huo mkataba, ni tafsiri ninavyojua, naweza nikatoa tofauti ya kile ambacho umekiongea kwa maneno hayo hayo. Maana yangu ni nini? Faida ya kikao hiki ni kutafsiri tafsiri ya kisheria, lakini tungetafsiri kwa namna tunavyojua sisi, huenda tungeungana na wale ambao wanapotosha, kwa sababu tayari ni lugha za kitaalamu. Lakini ukija kwa mfano, chukulie mfano argument, huwezi kumtoa mtu mwingine kwamba sio mkataba. Kwa hiyo tafsiri ndio ilikuwa inatupa shida, na ujiandae kuendelea kutafsiri. Maana yangu ni nini? Pengine hata awe kuna kitu kama si semina, lakini ulipata wanasheria wakawatafsiria kisheria, ndio maana mna uwezo wa kufafanua vizuri. Lakini jingine, tunapokea unachokiongea, lakini hatuwezi kubadilisha. Kwa hiyo ni vyema tukakipokea kama ambavyo umeongea. Mfano ni hivi, kuna mtu anakuuliza kwa nini iwe South Africa? Kwa nini tukakae pale? Kwa nini siwe nchi nyingine? Lakini ni swala tu la makubaliano kwamba sisi tukigombana tukakae South Africa. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwezi ukaacha kuvisikia kwa hao ambao wanataka kupotosha. Lakini Mheshimiwa mbunge, dunia sasa hivi iko wazi, huwezi ukajifungia. Kama mwekezaji amewekeza mpaka Marekani, sisi ni wakina nani? Kwa hivyo mimi niseme moja, haya ni mabadiliko ambayo muda wake umefika. Hata ukisema uyazuie, huwezi ukafanya nini? Ukazuia. Na endapo utazuia, umejifungia. Na utakapojifungia, wanaumia ni wakwako. Nakupa mfano mmoja, nadhani unafahamu tulivyokuwa tunaagiza magari. Tixi walisumbua sana. Ulikuwa gari inaagizwa kutoka Japani, meli inakuja pale inaikaa within 2 weeks iko pale. Wewe ulioagiza mzigo hujui kwamba gari yako iko kwenye meli gani. Ni ule uwazi ambao umeongea kwamba sasa inapotumwa gari au japo kitu chochote kile, tayari tuko kwenye nini? Kina uwazi. Kipindi kile unamtuma mtu anaingia kule ndani, anakuja anakuambia, bwana, nimekutana na gari imeandikwa Omtoi. Ndio unafahamu gari yangu iko wapi? Kwenye meli hii. Lakini huyo mtu hatoki bure, walikuwa wakiiba. Magari yalikuwa yakija yamechomolewa redio, mimi nimekaa hapa najua sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mimi niseme tu kwamba tunakubaliana na yale ambayo mmeyapitisha. Ila tunachoshukuru ni kwamba tayari tuna majibu ya kujibu kwa wananchi. Kwa hiyo wewe utajibu, lakini si tayari tunatakiwa tukafanye nini? Tukajibu.
Kule na hakika kwamba hakuna jambo linaloweza likafanyika sisi tulio chini yao tukapata mashaka. Hapa naona baadhi kwa madiwani wenzetu wanachotaka ni kujinoa kupitia wewe ambaye umeingia vile vikao, ili wawe unao na makali yale yale, wakajaribu kuwatuliza Wale watu ambao wametia chumvi mbaya, wametia sumu kwa raia zetu. Sisi ni wana CCM. Na CCM inapofanya mambo yake, hasa wakati huu unaonukia nukia miezi au miaka ya uchaguzi, kuna jambo linazuka. Najua na ninyi wote mnajua kwamba wakati tunaanza kujenga miradi mikubwa ya kimkakati, kuna chama kimoja cha siasa hapa nchini kwetu kilisema CCM haifanyi maendeleo ya watu, inafanya maendeleo ya vitu. Eti daraja likijengwa ni maendeleo ya vitu, si maendeleo ya watu. Sielewi kwamba hii mila yao inatoka wapi. Wakati pia tuna nunua ndege, kuna watu walikataa wakasema duniani ndege hazinunuliwi, badala yake zinakodishwa. Sasa nikashindwa kuelewa kwa nini hao wanaokodisha hizo ndege msiwaambie waje kwetu wakodishe za kwetu. Ni upotoshaji wa makusudi unaofanywa. Lakini baadaye tena bwawa la Mwalimu Nyerere likapigwa vita kabisa kwamba linavuruga, linaharibu mazingira, kwa hiyo lifutwe, lakini pia liache lisijengwe. Lakini bomba la mafuta vile vile la kutoka Uganda Hoima kuja Chongoleani Tanga lilipigwa vita lile 100%. Wengine mnajua, sisi wana CCM wote kwa umoja wetu na wabunge wetu tukalitetea mpaka hatimaye sasa hivi kazi inaendelea. Leo juzi juzi hapa rais wetu akaanzisha kitu kinachoitwa Royal Tour ambacho kinaletea taifa letu pesa kubwa. Yule ndiye mwenyekiti wetu wa CCM, lazima tulivyomwamini afanye kazi tuliomtuma. Na ninyi wabunge wetu mnafanya kama tulivyowatuma, na madiwani wetu wanafanya kazi walivyowatuma, si tulivyowatuma. Sisi tukisikia wakipakwa matope, maana sasa hivi tunapozungumza hapa sisi tuko CCM hapa, lakini sisi wengine wapiga porojo tulioko kwa mitaani tunachokisikia ni tofauti na kinachosemwa hapa. Tunachokisikia ni wabaya wetu ndio walioshika bango kabisa la hili jambo, na mmoja wao juzi alikuwa anahojiwa na mtu anaitwa Odemba, anasema kwa ajenda hii lazima wahakikishe CCM wanaiondoa madarakani. Mwenyekiti wao na wenye viti wenzake ambao ndio hawa tulioketi nao humu ndani na serikali yao waondoke madarakani kwa eti kiki hii ya swala la bandari kwamba nchi imeuzwa. Lakini jambo lingine ambalo linasikitisha ni mtu mmoja anayeendesha kipindi kinachoitwa Big Agenda, anaitwa Somebody Nyanda. Mtu huyo alikuwa anamhoji bwana mkubwa mmoja wa chama hicho kingine. Alichotoa yule bwana alikuwa ni matusi kwamba CCM hii imeishiwa, lazima inawezi, CCM inawezi, kwamba wabunge wamekubali kuburuzwa kwa kuwa ndio moja ya wezi, maana ile jimbo bunge eti limebeba watu wa CCM zaidi kuliko ninyi. Sasa mbunge wetu sisi tuliyemwamini Mheshimiwa Rashid Shangazi akiitwa mwizi, sijui kama tunajisikiaje. Vinauma kidogo, ndio maana nikiongea moyo wangu unakuwa mzito. Nilipiga kura mimi kumchagua diwani wangu, mbunge wangu na rais wangu. Leo rais wangu anaitwa mwizi, mbunge wangu anaitwa mwizi. Sijui tutaelewaje, lakini naamini tutafika mwisho wetu salama kwenye jambo hili. Lakini ukilitazama sana jambo hili, wanaolivalia njuga sana sana ni watu wanaodhani kwamba kwa kutumia swala hili la bandari kesho kutwa wataingia madarakani. Sijui bwana, wenye viti wangu mko hapa, mnadhani CCM itaondoka madarakani kwa sababu ya hili? Makatibu wangu mko hapa, mnadhani kwamba CCM itaondolewa madarakani na wale kwa ajili ya hili? Mimi siamini, na naamini Mungu ni shahidi kwamba hawataweza. Labda kuna watu hapa kundi lingine, nimesema mimi nimejitenga, kundi langu la wapiga porojo, wenzangu nimewacha nyumbani hapa, niko peke yangu. Lakini hapa kuna
Bakari Panduka, katibu mwenezi kata ya Lunguza. Nikushukuru kwa namna ya kipekee kwa mbunge ambaye ni katibu wa bunge wa CCM ndani ya bunge letu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia haitoshi kuandika kwenye mitandao tu mneki mneki. Kuna mjumbe mmoja akasema hatuwezi tukapingana na haya ambayo tumeyapata kwenye semina. Lakini pia tumemheshimisha mheshimiwa mbunge kama mneki wetu ambaye ni mbunge wa Mlalo. Na wajumbe wengi wamekwisha zungumza kwamba kuna sisi wa Tanzania wa chini mambo sio agreement nini hatujui. Tunajua kwamba kama limekwisha jibiwa la mkataba unajulikana kutingishi uchumba, hakuna namna nyingine. Lakini pia tunakuomba utufikishie salamu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba tumekubaliana watu wa jimbo la Mlalo kwamba mkataba ule ni sahihi kwenda kutekelezwa, kwenda kwenye ile mikataba ambayo sasa tunaenda kwenye mikataba ambayo sasa itafungwa kihalali.
Mimi sasa nimepata elimu kwamba kumbe aliyofanyika ni makubaliano kati ya nchi mbili. Sasa basi narudi kwenye mada nyingine kwamba kama mwekezaji atapewa gati namba 1 mpaka namba 4 na kuna magati mengine yapo na kuna wafanyakazi ambao wako kwenye bodi ya bandari, kwa nini tupate hasara? Huyu bwana asipewe, akaangaliwa kuna magati mengine akayachukua, ili angalau tusipate hasara ambayo sasa kumbe sisi tunapata mabilioni ya pesa yanaenda kupotea bure. Na pia kama sasa watu ambao walikuwa kwenye ile nini wanaita ile ya Kichina waliokuwa na tipsi, sasa serikali inaenda kuwalipa kwa kazi gani? Sasa mapesa yanaenda kupotea. Kama ikiwezekana huyu mtu wa Arabuni achukue hiyo nafasi, tusije tukahangaika tena. Kama anachukua gati nne tunapata mabilioni ya faida namna hiyo. Tunaacha magati mengine kuanzia 8 mpaka 14. Kwa nini asichukue yote?
Naitwa Hermas Felix Shemdola, mwenyekiti wa chama kata ya Mbaramo. Awali ya yote, kwanza nishukuru kwa kikao hiki maalum ambacho kweli kulikuwa na maswali mazito na magumu ambayo yameleta mganganyiko hasa katika hili. Nishukuru kwamba kwa uelewa huu. Nipende kusema tu kwamba kwa viongozi wenzangu, mtu yoyote anapoona jema la mwenzake lazima alipake matope. Na mara nyingi kama Chama cha Mapinduzi tukumbuke kwamba tunapokutana na changamoto za namna hii tunaendelea kuongezewa maarifa. Na usipokutana na changamoto huwezi kuwa na maarifa mengi. Ndio maana wanajua kwamba wanaposhika kaeneo wakikagusa wanakaona kwao kwao ni nguvu, wakati kumbe wanaendelea kutupa nguvu nini zaidi. Kwa hiyo nipende kusema kwamba mheshimiwa, kwa hili mimi kwa kata yangu ya Mbaramo niseme kwamba limeeleweka vizuri tena mapema, kwa sababu kuna eneo fulani tunafanya kazi pale kukawa na maswali. Namshukuru kuna mwalimu mmoja wa sekondari pale alijibu majibu ambayo na hapa nimekutana nayo, nikajua kwamba ala, kumbe hii elimu tayari kuna wenzetu ambao washaipokea huko. Kwa hiyo hapa kuna kitu nishaongezeka kuona kwamba hili itarahisika kuweza kueleza hata pale ambapo tunakutana na maswali ya aina hii. Kwa nipende kwamba viongozi wenzangu tusihofu, tunaendelea kuongezewa nguvu ya kupambana huko tuendako, kwa sababu mti wenye matunda hauachi kupigwa mawe. Rais wetu tunaendelea kumuombea nikiamini kwamba amefanya mambo makubwa kwa nafasi yake na washauri wake mkiwemo ninyi. Kwa hiyo niseme kwamba hili kwa sisi ambao sasa tuko huku kwenye mizizi ya chini, niseme tu kwamba msitie hofu wala msiogope. Ninaamini kabisa kwamba bado tuko kwenye mwendo salama na nchi iko kwenye mikono salama ya Chama cha Mapinduzi chenye sera zinazotafsirika. Unapofanya kitu kinachotafsirika lazima uwe unaguswa guswa, lakini naamini kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatafsirika na mambo yake makubwa yanayofanyika, napenda kusema kwamba tusihofu, na wananchi waishaona kwa macho yao. Hata kama umzungushe vipi, anajua kwamba kweli iko wapi, iko hapa.
Yangu ni Tumaini Stefano, katibu CCM itikadi na uenezi, kata ya Malindi. Mheshimiwa mbunge, labda nichukue nafasi hii kukushukuru kwanza kwa hiki ambacho umekifanya leo. Umetutoa gizani. Yaani niseme ule ukweli, sisi tulivyokuwa tumebeba ni tofauti na ulichokisema wewe. Na niseme kweli kabisa, jambo hili limevuma vibaya. Hata mtu asiyesoma hili amelipokea vibaya. Sasa kama walioko chini wamelipokea vibaya, maana yake ni kwamba hili jambo lilikuwa limekaa vibaya sana. Lakini kwa namna ulivyotuunganisha leo, mimi naamini sisi tumetoka na kitu ambacho ni cha thamani sana. Sasa mimi ni shauri, wewe uliwezeshwa kule na ndio maana sisi ukatuita hapa. Sasa kuna wenzangu wamesema sijui ni wabunge wote nchi nzima. Mimi ni shauri, ulichokifanya wewe, ninaamini una sauti ya kushawishi, ikiwezekana nchi nzima iwe hivi hivi. Tulikuwa hatukuelewa hata wana CCM sisi wenyewe jinsi ulivyotupa hii semina na tulivyoelewa. Niombe pia hii cheni iendelee. Waheshimiwa madiwani wenzetu wako hapa, Na kule kwenye kata zetu nao wakaitishe hivi hivi, elimu iendelee kutolewa. Tuna viongozi wenzetu wa matawi kule nao wapo gizani. Tunatamani kama madiwani nao watafanya kama ulivyofanya, hii cheni ikaendelea mpaka chini. Mimi nafikiri tunakwenda kuiweka nchi mahali salama sana, hasa ukitazama hasa walicho kwamba tunakwenda kwenye chaguzi. Yaani jambo limetokea kwenye kipindi ambacho ni kigumu. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa. Kwa kuwa tumeelewa hofu za ushindi wetu uko pale pale. Lakini wenzetu madiwani nao tuwaombe sana kwenye kikao hiki walichukue hili, walipeleke nao wakatafute namna za kuwashirikisha watu kule kwenye kata, makundi tofauti tofauti, kuna watumishi, kuna viongozi wa chama kama ulivyotuita. Naamini jambo hili litakaa salama. Asante.
Naitwa Salim Rashid Wanja, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Lukozi ambayo kijiografia ni Ilala ya jimbo la Mlalo. Mheshimiwa mbunge, kwanza nashukuru kwa mwaliko wako huu wa kutuelimisha mambo ambayo yamejiri katika nchi yetu. Mheshimiwa mbunge, mimi nimesikiliza vizuri tangu ulivyoanza kuzungumza mpaka mwisho, na nikalinganisha na mambo ambayo wanayazungumza wananchi huku nje. Jambo ambalo nimeligundua, ambalo pia umeligusia hapo kwenye mazungumzo yako, ni kwamba haya makubaliano hayakupaswa kuwepo huku mtaani kama majadiliano, na hicho ndicho kilichotoa tafsiri nyingi, kwa sababu Mheshimiwa mbunge, nafikiri umealika viongozi wote, sisi viongozi wa kata, wa serikali, lakini pamoja na watumishi wetu, na hata kwenye mwaliko wa watu maalum ambao umewaalika umezingatia wale watu ambao walikuwa viongozi wa mwanzoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili tunafahamu kwamba kwenye mchakato wa maendeleo kuna mambo ambayo viongozi huwa wanayaona kabla, na mambo hayo kama yakivuja huku kwa wananchi hawataweza kuelewa, kwa sababu kutakuwa na tafsiri nyingi. Na ndio maana hata kwenye sheria ikaambiwa kwenye jimbo kuwe na mtu mmoja ambaye ataenda kuwakilisha wananchi wa jimbo zima, lakini kwenye kata, kwenye vijiji na kwenye vitongoji hivyo hivyo. Kwa hiyo haya makubaliano mi naona yako sawa sawa kabisa, isipokuwa shida imetokea pale yalipokuja mapema kabla ya kukamilika. Kwa hiyo tuwaombe tu Mheshimiwa mbunge, kule bungeni mjaribu kuweka mambo vizuri, manake mimi kwa mara ya kwanza niliona hii habari ikivuma kwamba iliwekwa kwenye ukurasa wa bunge, alafu baada ya muda fulani ikaondolewa. Sasa hatukuelewa kwamba imewekwa ni kwa bahati mbaya ilivuja au hapakuwa na mashauriano mazuri. Kwa hiyo hiyo ikaleta tafsiri mbaya huku nje, lakini kwa maana ya mikataba mingi inaingiwa, mnajadili pale na tunaona mafanikio mazuri. Sasa Mheshimiwa mbunge, kule kaeni vizuri, mtuletee kitu ambacho tayari hakina mkanganyiko, kimeshakuwa ni sheria tayari, na hata ufafanuzi wake unaweza ukamweleza mtu akaelewa. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kwa hiyo mimi naamini kupitia hichi tulichokipata leo, kwa mfano kwenye makubaliano hayo wameongezea mambo ya operation, jinsi gani bandari yetu itaenda kuendeshwa, lakini pia wameenda kuongezea jinsi gani development imeenda. Pia tumeona kuna sehemu imegusa kabisa. Kwa sasa hivi kuna kampuni ambayo ilikuwa imeshika imepewa mkataba na serikali ambao mkataba uliisha mwezi wa 12. Sasa hoja zilizopo mitaani wanasema kwamba wale waliokuwa wanapata ajira katika eneo hilo watakuwa wamekosa ajira. Lakini tukiangalia kwenye makubaliano haya, DP World wanasema wale waliokuwepo wakifanya kazi wataendelezwa ili kuendana na ufanisi wa mifumo yao ambao wanayoenda kuitumia. Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho ni tofauti na katika jamii kinachoongeleka. Sasa hivi imekuja hoja wanasema kwamba bandari yetu imeuzwa zaidi ya miaka 100.
Lakini wengi waliokuwa wanaongea hivyo wanashindwa kuthibitisha ni mkataba sehemu gani ambayo imeongea. Lakini kupitia kikao cha leo tumepata uelewa na tunaamini sisi watendaji wa kata tukiongozana na waheshimiwa madiwani tutaenda kuelimisha watendaji wetu wa vijiji pamoja na mikutano ya hadhara ya wananchi, na mheshimiwa mbunge ametuhakikishia atatupa nakala ya ule mkataba ambao uliopitishwa kwa lugha yetu ya Kiswahili ili wananchi tukawasomee na wapate uelewa. Kwa hiyo napenda kuongea kwamba hichi tulichokipata leo, tunaomba na wabunge wengine kwenye maeneo mengine watumie mfumo aliotumia Mheshimiwa Rashidi Shangazi ya kuita watendaji wa kata wa majimbo yao, madiwani pamoja na wenyeviti wa CCM ngazi ya kata na makatibu wao, kuwapa elimu hiyo ili wasaidie kusaidia serikali huko chini.
Kwa hiyo nahisi kwamba elimu ambayo mtaitoa nyinyi kama watendaji wa kata itakuwa ni chachu kwa wananchi, ina maana watawaelewa vizuri wananchi.
Asante kabisa. Ya tunaamini wananchi ambao tunaenda kuwaongoza wanatuamini viongozi wao, na mwananchi waga anakosa, anakuwa hana mashaka kama utamthibitishia. Sasa kama mheshimiwa mbunge atatupa nakala, maanake nitakachomwambia sio kinatoka mdomoni mwangu, bali ni vifungu ambavyo vipo kwenye mkataba, na baada ya kusomewa vifungu hivyo naamini wananchi wataelewa na huu mkanganyiko uliopo hautakuwepo. Lakini pia kingine, naamini maendeleo yatakapopatikana ndipo wananchi watamwamini Mheshimiwa Rais alikuwa anamaanisha nini kuitoa nchi yetu hapa ilipo na kufika mbali zaidi.
Kwa moja kwa moja, wanakata ya Lukozi ni kipi unawaambia?
Wanakata wa Lukozi, mimi niwaambie kwamba kwanza wawe na imani na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wawe na imani na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mlalo, wawe na imani na Mheshimiwa diwani wa kata ya Lukozi pamoja na viongozi wote wa ngazi ya kata, kwani tumewapa mamlaka ya kutuongoza au ya kutusimamia. Tunaamini hawezi kwenda kinyume na yale tuliyokubaliana. Na haya yote ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya ni yale ambayo amepewa mkataba na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya chama. Kwa na sisi kama viongozi wa kata tuko kusimamia ilani ya chama, kuitekeleza na kuhakikisha maagizo ya serikali yanatekelezwa vile ambavyo serikali inaona itakuwa na tija na manufaa kwa maendeleo ya jamii zetu.
Okay, kwa majina yako tena cheo chako.
Kwa majina yangu naitwa Abubakar Hassan Mapunda, ni mtendaji wa kata ya Lukozi.
Francis Mwambashi, mtendaji wa kata ya Sunga. Kama ilivyosemwa kwamba wahudumu wengi wanatoa siri, kwangu binafsi sijawahi kuona, na pia hata kama ningewahi kuona labda nisingekubali hili tendo likaendelea, kwa sababu kwanza ni unyanyapaa na udhalilishaji. Hivyo kwa kweli kwenye kata yangu wapo wahudumu wapo, lakini issue hiyo haijawahi kutokea na sijawahi kupata lalamiko lolote kutoka kwa mtu yoyote.
Okay, pale ilizungumza kwamba mtu anaweza hata awe na shida ya kwenda kucheki afya yake labda, au wengine anaenda kupima hata shingo ya kizazi, lakini unakuta hawaendi ile sehemu husika, anafuata sehemu nyingine kwa ajili ya kuogopa kutangazwa na wahudumu wa afya. Sasa wewe kama mtendaji, labda una wito gani kwa wao?
Mimi kama mtendaji wa kata ya Sunga ama kama mlinzi wa amani ya kata ya Sunga, pengine ningesikia issue kama hiyo ningechukulia hatua mapema na kuhakikisha vitendo hivyo havitendeki na havionekani kwenye eneo langu la kazi. Hivyo kwa kuwa kwangu haipo na sijawahi kuiona, sidhani kama itakapotokea mimi nitaanza kuishughulikia mapema hata kabla haijafika eneo lolote ambapo wale wateja watakuwa wanaathirika ama kuna taarifa zao zinasambazwa ovyo.
Jina naitwa Janet Evarist Kiwelo, mwenyekiti wa CCM kata ya Shume. Kipekee naishukuru semina ya leo kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mlalo Rashid Shangazi kutokana na maelekezo ambayo tumeyapokea leo na semina hii kwa ajili ya bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa ujumla, watu wengi tulikuwa tunafahamu kwamba ni kweli bandari imeuzwa kwa miaka 100, lakini kutokana na semina ya leo tumefahamu kwamba hakika bandari yetu haijauzwa, ila ni mazungumzo tu yameanza kwa ajili ya uhusiano wa sisi na wale watu, lakini bado bandari yetu haijauzwa. Hivyo basi sisi kama wanasemina tuliopata semina leo tumejifunza kwamba tukaelimishe watu wetu kwenye kata, kwenye jimbo na kwenye matawi yetu yote kutokana na hili lililoongelewa kubwa kwamba bandari ya Dar es Salaam imeuzwa, na kumbe bandari haijauzwa, ni watu tu wanaotaka kuchafua jina la mama yetu Samia Hassani Suluhu.
Sasa wewe kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa kata ya Shume, labda nini wito wako kwa wanashume?
Wito wangu kwa wanashume ni kwamba wasisikilize maneno wanayoambiwa. Watu wengi wanaotoa yale maneno, kwanza si wanaomuunga mkono Mama Samia Suluhu, ni watu ambao wanahitaji kumharibia jina Mama Samia Suluhu. Lakini kiukweli wasikilize maneno yanayotokana na viongozi wetu wa hali ya juu walio kwenye ngazi za juu kuliko kusikiliza mazungumzo ya watu ambao ni watu wanaotaka kuharibu majina ya viongozi wetu wa ngazi za juu.
Okay.